Saa hii nahubiria hawa wazee wako na nywele white, si ndio? Wamenishinda na umri. Nikisema simama, usimama baba. Unaona apingi because I can now command. Mungu amenipa roho ya kucommand. Anasimama. Even the president, even the MCAs, even the MPs, when they come here, kila ambacho nasema nikiwa madhabahuni si watafanya, because wako kwa ibada yangu, na baba wa ibada si ni mimi, maana kila mmoja wao amekimbilia roho yangu hapa. Hasa ninakomana nikisema inua mkono juu, kila mmoja anainua mkono. Lakini wale ambao wanainua mkono wako na magari zao. Even the president will raise the hand, na ni president wa Kenya. Even the governor of this county will kneel down ni muombe. Amen. Because kuna kakitu akona pesa sawa, lakini kuna kakitu nataka roho fulani. Pesa inunui roho mama. Wengine wanagawanya pesa chaka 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 chaka, wakati wa election zero, ameenda nyumbani na aliuza shamba akagawanyia watu pesa. Pesa inunui roho ya mtu. Wananchi wanasema wacha tukule tumali. Wacha tukule, hii ni pesa yetu, wacha tukule. Twakula pesa yetu, twakula, tunakufia nayo. Wakati wa election hawakujui. Pesa inunui roho. Unaweza peana msichana pesa, ukampatia pesa, lakini siku ambayo nimeenda mahali juzi nikaambiwa kuna msichana alikufa hapo juzi. Nikauliza alikufa kwa nini? Kuna mtu alikuwa na hii, kumbe hii panga inaitwaje hii? Kuna hii panga slasher, ikiisha inakaa kama kisu, si ndio? Ikiisha inakaa kama kisu, inabaki kama kisu. Sasa ile jamaa ilibaki kama kisu sasa. Na alianza kusomesha msichana sijui form 1, si class 8, akapeleka mpaka university, mpaka amepata kazi. Msichana amegeuka akasema sikujui. Na huyu kijana ni anayechunga ng'ombe ya mtu kwa boma, na alifall in love na msichana wa kijiji. Sasa ile pesa ya kuchunga ng'ombe analipwa, analipia msichana school fee. Amemaliza, amepata kazi. Msichana amegeuka anasema sikujui. Akaambia kama unijui kisu itakujua. Na akadunga na kafa. Haleluya. Kabla hujahudumia mtu, tafuta roho yake iko wapi. Je, ananipenda ama naenda sana? Because mtaoana. That is why yule mwingine alikula acid kwa macho.